Mbea mdogo wangu. Kiamani tu di na pigo zako. Mimi sitaki mchongo wizi wizi, kacheza na kucheza.
Basi tupige ya mwisho.
Unielewi hapo? Nitakutia mdole ya jicho. Akili yenyewe inaonekana huna kudadeki. Kichwani umeweka kiulizo, mwenyewe unajiuliza we nani uelewi kudadeki zako puzi nini? Yaani nitakuja kuniua tena ilishaona kudadeki. Afu inachukulia baridi, inachukulia sisi naniona chizi, naniona bozi. Nani anaweza kulicheza sakadumbamba kachini?
Kwangu kuna nini? Eh? Mama, kuna nini?
Mama, nimeona nilikuwa naenda chooni napita hapa nikaona kuna mwanga mweupe hapo ulikuwa unatokeza.
Ah, huyu kaniona mimi huyu.
Mwanangu, usiku kuna mambo mengi ya ajabu ajabu. Ukitaka kuja chooni tuamshe.
Nyie mmenifungia mlango ule nakosa pa kulala, ndio maana nimekaa hapa kudadeki.
Hebu chukua ndoo tuende.
Sasa kama nimevaa nguo ile naona mambo ya ajabu. Kuna siku nitavua nguo. Aone nani ya marehemu. Unajua nani ya marehemu inapotisha. Ya kalale.
Nunda hilo. Sema mwanangu wewe mtukutu. Yaani mwanangu ingekuwa kama tuko shule wewe ungekuwa mtu fulani hivi ambaye kashindikana akashindikene kwa mtwala tunaitaga nunda. Yaani wewe sterling wa hii nchi ujue.
Shobo sasa zimeanza, shobo na marehemu.
Ah, sasa kaka unadhani uko hela kuna mtu asiyekushobokea wewe? Kila mtu anakushobokea huko. Kwenye kucheza kama Chino, kwenye ustando usiseme kama Diamond Platnumz. Ila wewe kama ingekuwa shuleni huko ungekuwa mtoto mtukutu. Maana kipindi upo duniani ulikuwa unalewa, unampiga mama yako, unampiga baba yako, hujui huyu nani, huyu mzee, huyu kijana. Sasa hivi umekufa uko kwa hela, bado unatoka unaenda tena duniani kwa njia ya kuibia watu. Mma, umezidi na wewe.
Mi chizi, wewe unaniona mimi nina akili timamu, mi akili mbili mwenzio. Hiyo duniani kipindi hicho unaambiwa naishi kudadeki, nilikuwa nikileo natukana watu na wapiga wazazi. Sio kwamba nilikuwa ni pombe, nilikuwa najiongeza tu na akili zangu mwenyewe, tunasema hapa nawapiga ili mradi tu kutaka vurugu. Mi sina akili, usinione hivi, mi mweu. Mi chizi.
Sasa ndo chizi ndo uende waibie watu.
Ah, tena nina mpango hapa, namsubiri mwanangu kiuliza hapo twende tukaibe benki kudadeki.
Haya, endelea, nenda kaibe benki huko kunakoelekea watakubaka tena kaa duniani.
Ah, Mabuga. Vipi ndugu yangu?
Makaa.
Mbio mbio.
Sawa.
Ndiyo.
Unajua mguu kuna kuja kwako.
Ah, acha ujinga bwana, mguu uje kwangu alafu mwili unaenda wapi?
Hivi unajua mwanangu sikuelewi.
Ah, wewe unasema unielewi mimi. Lakini kiuhalisia hapo mimi ndo sikuelewi kwa sababu unashindwa kuja straight na maneno yako. Mimi nakuelewa vipi? Hebu njoo straight bwana.
Hivi unajua yale maneno anaongea Chapombe mwanangu ananipeni sana. Yaani kikaa nikifikiria nikitafakari nagundua alichoongea kina ukweli ndani yake.
Ah, sasa muda wote na wewe ndugu yangu kumbe maneno ya Chapombe yale ndio uliyabeba. Sikia nikwambie, yule bwana tunamjua vizuri mpaka kuchezewa vile, akili yake mbovu. Yaani anaweza akakaa tu kitachomjia kichwani mwake hicho hicho analopoka bila kujua hichi kina athari kwa wenzie ama vipi. Kwa sasa mimi sidhani kama ni vizuri kufuatisha maneno yake ndugu yangu.
Sikiliza. Unajua ukiyasikiliza yale maneno unaelewa alikuwa anamaanisha nini. Kama unakataa hili alipo basi jua linakuja.
Hamna kitu kama hicho. Yaani futa kabisa hicho kitu. Hata kama wanasema lisemwalo lipo lakini sio kwa Chapombe. Wewe unaona maneno ya Chapombe? Ah,
wewe kaza. Uko unaelekea wapi mwana?
Mimi naingia kati.
Basi twende hivi tunaweza tukapata deal lolote tukachiliza kesho.
Haina noma.
We njoo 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 njoo. Unaenda wapi?
Mimi kwa naenda nyumbani.
Unaenda kufanya nini?
Naenda kula chapati na maharage.
Mbona unapenda kujitoa akili wewe? Aya, vipi mbona siku zote ulinikimbia kule baharini?
Eh?
Mbona siku zote ulinikimbia kule baharini?
Mimi niliona kabisa hapo naenda kuniua wewe. Ona nipeleka baharini mimi si nitakufa.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi uache shobo na uhai wewe? Unapenda sana kuishi eh? Yeah.
Mi na kitu nataka niongee na wewe, naomba hayo unisamee. Mimi kuanzia leo dada jini kwanza sikutaki tena.
Mimi mbona nakupenda? Mimi nakupenda, nataka tuwe kwenye mahusiano. Mimi ndio nishakupenda.
Dada jini, achana na hayo mambo, mimi sitaki. Mimi mwenzako naomba unisaidie kitu.
Na sasa sogea karibu karibu.
Hamna, mimi naomba unisaidie pale nyumbani kwetu nataka muozeshe mke wangu mdogo wangu. Kwa hiyo mimi naomba uambie mimi ile jambo sifurahiki, mimi ile jambo sipendi, mimi naumia. Waache hayo mambo, wamwache tu mke wangu akae mwenyewe mwenyewe. Kwa kuwa unaniona, naomba ukafikishie hizi taarifa, ambie marehemu hajisikii vizuri uko aliko.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka unichezee mimi? Eh, ulikuwa unataka unichezee? Kumbe bado unampenda mkeo eh?
Mimi nikutaka, lakini na mke wangu naye bado namtaka. Yaani mimi niseme tu ni umalaya tu ndo hivyo tena, yani
Basi sawa, nimeshakuelewa.
kwa utanisaidia, si ndio?
Eh, ndo kusaidia.
Nitashukuru sana kio.
Grace. Vipi mbona unaongea mwenyewe?
Hamna, si unajua tena wanawake mambo mengi.
Dada yenu jini huyu.
Wewe nyamaza! Unaambia ili iweje?
Nani?
Ah. Unajua nina madeni mengi yananichanganya.
Kwa hiyo we ngoja, we hawa hapa hawajui kama we jini kwani? Kwa eti
Hebu tuondoke.
Tutoke hivi.
unasikia?
Niache!
Dada. Basi vipi una shida gani?
Nani anaweza kuicheza sakadumba mpaka chini? Marehemu anaweza kulicheza sakadumba mpaka chini. Nani anaweza kulicheza sakadumba
Vevo Sakadumba ndo hili hapa limekuja sasa. Mzee wa kuchezesha Taita, mzee wa michongo, marehemu mjanja mwanangu sana.
marehemu anaweza kulicheza
Nisikilize sasa, leo sina ngendembwe nyingi.
anaweza.
Kuna mchongo wa kubadilisha maisha, yaani kama mandazi unanunua deli, kama chura unajaza container. Sikiliza sasa,
Hivi ambao unapenda kunieleleza marehemu wa watu? Kilichotokea pale kwenye ile nyumba ya ghorofa umesahau? Yaani shida nini? Yaani shida nini hasa? Au shobo mkondobo? Mbona nifatafata sana yani?
nisikilize.
Una lengo gani na mimi? Wewe una lengo gani na mimi?
Kukutajirisha, ujenge majumba, ununue magari, uvimbe.
Umeshindwa kunitajirisha nikiwa niko hai, unataka kunitajirisha nikiwa nimekufa, sio? Unataka uniue tena kwa mara ya pili, na nikifa kwa mara ya pili sijui naenda wapi.
Unarudi, ukifa mapema unarudi duniani. Nisikilize mimi, mzee wa michongo. Nisikilize sasa hivyo, tusigombane. Tusigomba.
Dogo, hebu nisikize kitu kimoja mdogo wangu. Si unanielewa? Mimi sawa, nimekufa. Wewe muuni, unaishi maisha yako duniani, mimi naishi maisha yangu mengine kabisa. Kuniona isiwe kigezo cha mazoea kuzidi, utafikiri watu ambao wanaishi maisha sawa. Wewe una maisha mengine, wewe nini sijui nini mnaita nini nyie? Nini wewe mwanadamu, mimi mfu. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Mdogo wangu, ishi maisha yako, wizi wako usinishirikishe mimi. Kaibe huko, hangaika mwenyewe, pambana na hali yako. Siku ile nimenusurika kupigwa risasi ya matako. Sitaki jirudie.
Bei Kitonga. E bwana, kama una line ya Halotel unaweza kujipatia GB 10 kwa shilingi 10,000
Na kuendelea. E bwana, GB hizi bwana zinadumu kwa muda wa miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia hela, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana.
Kubwa sana.
E bwana, sasa Chris Bando ana namba 4. Sasa sisi tutakutajia namba hizi mbili, alafu mbili tunakuandikia hapa chini.
2 hapo chini ataziona.
Hebu watajie namba.
0717 048 048 na namba ya pili 0766 58 65 27.
Namba ya kwanza, hiyo namba nyingine. E bwana, namba hizi unapozitumia hakikisha majina yanatokea Christopher Luoga, Chris Bando, Kitonga.
Bei Kitonga.